Tunalenga kuibua vipaji vipya, lakini kukuza pia wigo wa sanaa yenyewe na kutambuana. Hivyo vipaji tunavyovitambua ndio vinavyoendelea kufanya kazi kwa nyakati tulizonazo. Kwa hiyo tunahitaji kuyafikia malengo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sanaa ni kazi, sanaa ni ajira, ili na sisi tuwe watu karibu na watu. Asichofanya sanaa ife, mtu binafsi ambaye tayari jina lake lilikuwa ni tamaa, ameshindwa kutulia sehemu moja, na watu wakishajua utendaji wake wa kazi inaharibu ile ficha ya mialiko mbalimbali, lakini mpaka asome ndo anaweza kuelewa majibu haya ninayotoa.
Naitwa Jafari Dionizi Makatu, ni katibu mtendaji wa taasisi ya Tagosine, taasisi ambayo kwa ujumla inashughulika na sanaa zote, kuanzia uigizaji, waimbaji, ngoma, wachoraji na kadhalika. Lakini kwa sasa hivi tuna vitengo viwili tu, tumeanza na uigizaji pamoja na utamaduni, kumaanisha ngoma. Taasisi ya kwetu tunatarajia kufanya usaili tarehe 1 mwezi wa 4 2023. Itakuwa ni siku ya Jumamosi. Hivyo nawaomba wote ambao wako tayari kuja kufanya usaili waondoe dhana potofu kwamba tarehe 1 mwezi wa 4 huwa ni siku ya wajinga. Lakini sisi sio kwamba tunawadanganya watu waje alafu wasikute kitu chochote. Na ile shughuli mara nyingi inaisha saa 4. Kishapita saa 4 ukileta uongo wako unaweza ukapelekwa jela na ukashtakiwa. Kwa hiyo sisi tutafanya usaili tarehe 1 katika majengo ya chuo cha St.Joseph ambavyo kwa Malapa hapa Buguruni. Teremka Malapa pale Sheli, ukiuliza mtu yoyote chuo cha St.Joseph atakuonyesha. Kwa hiyo tunawasihi, tunaomba wananchi wote ambao wana lengo la kutusaidia tukashirikiana, wana lengo la kufanya sanaa ya uigizaji, wana kipaji, wanahitaji kujiendeleza, waje siku hiyo ili tuweze kufanya usaili. Tunahitaji wasanii zaidi zaidi ili tuweze kufanikisha jambo letu. Tuna jambo la tamthilia na tuishi kwenye tamthilia tu. Katika tamthilia baada tukishaifanya tutakuwa na filamu kama 8 au 10 hivi. Kwa hiyo zote ni za taasisi. Kwa hiyo tuna upungufu wa wasanii. Japokuwa Tagosine kama Tagosine tuna wasanii wetu, lakini kulingana na maudhui ya tamthilia zenyewe ambazo ni mbili, kuna upungufu wa wasanii. Ndio maana tukaona bora tufanye usaili ili kuweza kupata wasanii wa kuongeza katika tamthilia zetu. Kwa hiyo tutakuwa na majaji ambao watahusika katika usaili huo, na mpaka sasa hakuna mabadiliko ya tarehe na hakuna mabadiliko ya majaji. Kuna baadhi ya majaji watatoka Tasuba, ni chuo cha sanaa Bagamoyo, ambao tushafanya mazungumzo nao, na kama itatokea vinginevyo basi tutapeana taarifa. Na tumewapa taarifa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, tumewapa taarifa Bodi ya Filamu ambao wote kwa pamoja wamekubali kwamba watakuwepo. Tumewapa taarifa Chama cha Waigizaji Taifa, na bahati nzuri leo ndio wamenijibu kwamba nao watakuwepo, na Chama cha Waigizaji mkoa wa Dar es Salaam, na wao wamenijibu jana kwamba watakuwepo katika usaili wetu. Kwa hiyo tunaomba watu wote ambao wanahitaji kuendeleza sanaa yao ya uigizaji wafike siku hiyo kwenye chuo cha St.Joseph waweze kujaribu bahati yao, kwa sababu tuna wataalamu ambao wamebobea katika uigizaji. Unaweza kuwa hujui kuigiza, lakini kwa kuangalia kuona kwamba unaweza kuigiza, na utaelekezwa na utaelezeka na utaifanya hii kazi kwa ufasaha. Hatuna utani kwenye hili na wala hatuigizi kwenye kufanya jambo hili, bali tunafanya uhalisia, kwa sababu sanaa hizi mara nyingi ni matukio ambayo yapo ndani ya jamii ya kila siku. Lakini mtu ukiwa unaigiza unaonekana kama ni wa ajabu, lakini ni matukio ambayo yamo ndani ya jamii zote za Kitanzania.
Mimi naitwa Mr. Yahaya Jeneto. Nilikuwa napenda kusisitiza kama alivyosema kiongozi hapa, tunaomba wananchi ambao wanapenda kuigiza wajitokeze kwa wingi, kwa maana kwamba Tagosine ina tamthilia nyingi sana. Kwa hiyo tuna upungufu wa watu. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao tunawategemea ni kutoka nje ya Tagosine. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba watu waje waonyeshe vipaji vyao, kwa vile nafasi ipo na Tagosine itawasimamia kuweza kufika mbali zaidi.
Kwa hiyo wito wangu ni kuwaomba tu wajitokeze kwa wingi, watoto, wazee, vijana, wakina dada, wakina mama, wasiogope kuja. Hii ni nafasi pekee.
Kwa majina naitwa Zainabu Jaha, ni mmoja wa viongozi katika taasisi ya Tagosine. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana siku ya tarehe 1. Kama walivyoongea viongozi hapa, tarehe 1 ni siku ambayo tuliiandaa muda mrefu sana, sio leo wala jana. Kwa hiyo msije mkakurupuka mkasema oh, sisi hapa tumebambikiwa hii siku, sio siku ya nani ya audition, hapa tumefanya nini, lakini ukweli ni kwamba tarehe 1 ni siku ambayo tuliarrange kabisa kwamba itakuwa ni siku ya usahili. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha watu wote mje mfanye usahili, wakina baba, wakina mama, watoto. Tunahitaji watu wa rika mbalimbali kwa sababu tunahitaji kuandaa tamthilia nyingi sana katika taasisi yetu ya Tagosine. Kwa hiyo naomba msikose siku hiyo, itakuwa ni siku nzuri kabisa. Tunawakaribisheni wote, mtajisikia mko nyumbani kabisa.